Majina anaitwa Christopher Israeli, ni captain wa timu ya Mwayunge. Nitazungumzia swala la kuweza kupelekea mpaka sisi kuweza kushinda kwenye mechi. Cha kwanza tuliweza kutiana moyo wachezaji wote na kuweza kushinda katika hii mechi. Kucheza kwa tumeshirikiana vyema sisi wachezaji na viongozi wetu mpaka kuweza kupelekea kushinda hii mechi. Hicho.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo huu salama. Kwa bahati mbaya tumeweza kupoteza. Kwa majina naitwa Asmani Adamu, ni kapteni wa IFA. Mchezo ulikuwa mzuri, tulitanguliwa goli moja, lakini tumeweza kusawazisha goli hili, tukaenda kwenye hatua mikwaju ya penalty. Tumeweza kupoteza kwenye mikwaju ya penalty. Tutajipanga kwa matokeo kwa michezo mingine inayofuata, lakini kwa msimu ujao tutajiandaa vizuri kwenye mashindano yajayo. Kwa leo tumeishia hapo kwenye mashindano haya.
Jina naitwa Abdul Siela, ni kiongozi wa Vodacom wilaya ya Igunga. Tuko hapa tunahakikisha mashindano yanaenda vizuri na huduma zetu zinaendelea kama kawaida, ambayo tunaamini Vodacom ndio mtandao bora zaidi Tanzania. Sisi tuko hapa tunasajili laini vile vile tunaelimisha wateja vifurushi vya kanda ya Ziwa, ambapo unapiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unachagua namba 1, unakutana na vifurushi vyetu. Vile vile unapiga nyota 149 nyota 03 alama ya reli, unachagua namba 4, unakutana na vifurushi vyetu konki kabisa, ambapo vile vile tutakuwepo siku ya fainali hapa kwa ajili ya kusajili laini. Wewe kama mteja unakuja tuna nida yako na shilingi 1000 tu, laini ni bure. Wewe unakuja na nida yako, unakuja na sajili laini yako vizuri. Lakini pia bado tuna zoezi zima la kurasimisha laini. Unaenda pale kwenye vituo vyetu pale, kuna miamvuli pale, vijana wapo pale wanasajili laini, vile vile wanakufungulia M-Pesa kabisa moja kwa moja, wanakuelimisha na kujiunga vifurushi kupitia M-Pesa moja kwa moja, vifurushi vyetu vya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni wewe tu mteja unaenda pale na nida yako na shilingi 1000 tu ya kwenda kuweka vocha kupitia M-Pesa. Laini tunatoa bure, ni ofa tumeamua kutoa sisi Vodacom wilaya ya Igunga. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa JAMALI Aidi Pamba, ni mfanyakazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mwanamichezo. Navutiwa sana na vijana, nimevutiwa sana na hii Polisi Jamii Cup. Nikikumbuka zamani kipindi mimi nasoma, polisi ilikuwa tunaona kama vile ni watu ambao yani tunawakimbia, lakini kwa sasa polisi tumekuwa tunaishi na jamii, tunajifunza mambo mengi kutokana na jamii. Lakini mimi naamini katika michezo, naomba kuunga mkono kwa juhudi zote hizi za michezo. Unapokutanisha watu wengi, mambo mengi yanatokea. Mimi kuanzia sasa nimeamua kununua kila goli 10,000 kwa timu itakayoshinda. Timu itakayoshinda 10,000. Ukishinda 8 kwa 7, uliyeshinda 8 ndio unapata 80,000. Lakini pia mkienda kwenye penalty, atakayeshinda atapata 10,000 tu. Ndio hayo yangu mimi kwa ajili ya kuinua michezo kwa wilaya ya Igunga.
Kwa jina naitwa Filipo, mshabiki wa Mwayunge kindakindaki. Na furaha sana kwa huyu jamaa aliyejitolea kununua goli kwa shilingi 10,000 na ushindi wa leo tulioupata. Ni changamoto ziko kwa marefa, ila ndio hivyo, mpira inabidi uchezwe. Na furaha sana ndugu mtangazaji.
Katika michuano hii hapa ya Police Cup ambayo ni Polisi Jamii Cup imedhaminiwa na NMB. Tuna NMB tayari wanafanya fursa za kuweza kufungua akaunti vijana hapa, na vile tuna Vodacom na pia tuna insurance ambaye ni Bumaco tunao hapa. Tuna dada yetu ile anatuuzia jinzi, yani jinzi pamba kali kwa kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanatoka katika ubora wa kisuperstar. Na bila kusahau tuna Sheli, dada yetu Sheli, dada Zuena ni Sheli ambaye tayari bodaboda wote wanaweka mafuta pale na bajaji. Kwa hiyo bila kusahau Polisi Jamii Cup ina wadau wa kutosha kama tulivyowaambia.